Mheshimiwa Joseph, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, itifaki zote zikizingatiwa, kanisa takatifu kiongozwa na Bishop wetu Dr. Paul Korir na visiting bishops na wananchi wenzangu, Bwana asifiwe. Siku ya leo tuko na furaha Bishop, sababu ya mwaliko mzuri ambayo tulipata tuweze kukamilisha ujenzi wa plaza ya Kapsabet. We are happy and we appreciate you because of the leadership that you have shown. You are the epitome of progressive visionary leadership that we must all embody. Ndo tuweze kujenga Kenya na tuweze kujenga nyumba zetu. Tunataka pia kushukuru watu wa project management na vile mumetumia pesa ambayo mmetoa habari hapa mbele. Asanteni kwa kutumia pesa ambazo zilitolewa na Wakristo na wageni wengi kujenga na kufanya kazi ambayo itasaidia kanisa iweze kupata kitu inaitwa sustainability ya mambo ya kupata pesa. May the good Lord continue blessing you and expanding your territories. Kwa siku ya leo sina mengi. Your Excellency Deputy President of the Republic of Kenya, karibu hapa nyumbani. Hapa hatusemi fire si fire, tunasema wewe ni fire kwa math, yani wewe iko sawa kabisa. So asante sana sababu unachunga rais na unachunga serikali ya Kenya. Ningekuwa na nafasi ama ruhusa ya kucommand parade, Your Excellency, ningeweza kusema eyes left. Ukiturn eyes left ukiwa hapa utaona housing project ile affordable housing ambayo imeng'ara hadi imepata rangi, courtesy of President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto. Na sababu umefanya kazi mzuri, Your Excellency, Mungu awabariki na awapatie term nyingine ya pili ndio muweze kukamilisha hayo yote. Kwa siku ya leo si siku ya siasa, lakini yojamwa isole ara kakobunchi kaplelachek emet akot baba nenyunet His Excellency William Samoei Ruto akotesetai ak boisiet nekararan. Koyeb county neb kurgat yu ko ngalen kiokochi kipnyikeiyek kosotesis kwonyikab kipnyikeiyek ko ngomondoi winjit koitu winjitab chepyosok kwonyik ak tibik sikobit kemas kasit kosikyi sikobit kebe tugul pamoja. Kwa haya na mengi, wacha nimkaribishe Mheshimiwa Oscar Sudi.
Asante. Aya, makofi kwa Mheshimiwa Cynthia. Okay, asante sana.